Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana kupitia hapa Sport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka bado sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na mchezaji Bernard Morrison pamoja na Justin Shonga, mchezaji ambaye anapiga katika klabu ya Orlando Pirates, ambapo anahusishwa na kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wake Bernard Morrison yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba huenda kama kuna timu yoyote hapa Tanzania inahitaji saini ya striker huyo kutoka katika klabu ya Orlando Pirates, yupo tayari kuweza kuzungumza naye na yeye mchezaji huyo aweze kutua katika ardhi hii ya Bongo. Sasa habari kamili ni kuhusiana na mchezaji ambaye huyu ni winga machachari wa Yanga, raia wa Ghana Bernard Morrison ameanika wazi uwezo wake wa kumshawishi Justin Shonga wa Orlando Pirates kuungana na kikosi cha Yanga endapo viongozi wa timu hiyo watakuwa tayari kumpatia kiasi cha fedha alichokiomba. Morrison ni mmoja wa wachezaji wa Yanga ambao wamejiunga na kikosi hicho wakati wa dirisha dogo la usajili lililopita, kwani kabla ya kuja Yanga aliwahi kucheza Orlando Pirates, lakini tayari ameshakuwa na ushawishi mkubwa ndani ya timu yake kwa sasa, hasa baada ya kuisaidia kushinda mchezo wake dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kumfanya afikishe mabao matatu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Morrison ameendelea kusisitiza kwa kusema kuwa yuko tayari kuisaidia Yanga kwenye maongezi yao na Shonga, maana ni mchezaji ambaye wanafahamiana vizuri tangu alipokuwa Orlando Pirates, ila kikubwa kama Yanga watakuwa tayari kutoa dau analolitaka yeye atakuwepo tayari kuongea na mchezaji huyo. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba kweli nimekuwa nikisikia tetesi nyingi sana hapa Tanzania, hasa Simba wakihusishwa kumtaka Shonga, na kwamba kuna muda niliona sehemu kama Shonga na timu yake wapo tayari kumwachia kwa dau la shilingi milioni 800, jambo ambalo mimi nadhani ni mchezaji anaweza kustahili kwenye ligi hii. Nipo tayari kwa timu yoyote kuwasaidia kuzungumza naye, maana ni muda mrefu sasa naona kama hana nafasi sana kunako kikosi cha kwanza, japo uwezo wake ni wa hali ya juu sana. Nadhani kama Yanga wao wakimhitaji na kuniambia wapo tayari kumpatia dau atakalohitaji, mimi sina kipingamizi cha kuwasaidia, kwani akija hata kwangu ni msaada mkubwa, alimalizia mchezaji Bernard Morrison, ambapo ameweza kuonyesha nia yake kutaka kumshusha mchezaji huyo katika kikosi cha Da Young Africans kama Yanga wako tayari kuhitaji saini ya mchezaji huyu. Kumbuka mchezaji huyu ambaye ni striker wa Orlando Pirates, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanamuinda kwa hudi na uvumba. Striker huyu wa kimataifa wa Zambia Justin Shonga ameweza kukubali kujiunga na Simba huku akitoa masharti kwa uongozi wa timu hiyo kwa kuwa kama wanataka saini yake basi waweze kuzungumza na mabosi wake wa Orlando Pirates. Mzambia huyo amekuwa akihusishwa kutakiwa na Simba tangu msimu uliopita wakati alipokuwa chini ya timu hiyo ilikuwa chini ya Mbelgiji Patrick Aussems kabla ya kocha huyo kufungashiwa virago na nafasi yake kuchukuliwa na Mbelgiji mwenzake. Hapa anamzungumzia kocha ambaye anaongoza timu hiyo kwa sasa ambaye sio mwingine ni Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia. Kwa mujibu wa jarida la Kickoff kutoka nchini Afrika Kusini, Mzambia huyo ni miongoni mwa wachezaji 10 wenye thamani kubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na thamani ya euro 600,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 1.5 pesa taslim za Kitanzania. Simba imekuwa ikihaa kusaka saini ya nyota huyo ambaye amekuwa ana msimu mzuri katika timu yake ya Orlando Pirates kufuatia msimu kucheza mechi 8 pekee bila kufunga bao lolote, tofauti na msimu miwili iliyopita ambapo alifanikiwa kucheza jumla ya michezo 48 huku akiweza kufunga mabao 12 na kutoa asisti 10. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Zambia, moja kati ya vitu wanavyo Tamani wa Zambia ni kuona nyota huyu anarudi kwenye ubora wake, ikiwezekana nje ya timu hiyo. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba Shonga ni mchezaji mzuri na amekuwa akihusishwa na klabu nyingi, sio Simba peke yake, na upande wa mashabiki wa hapa Zambia wamekuwa wakitamani kumuona akirejea kwenye ubora wake, ingawa yeye ndiye mhusika wa mwisho wa kujua wapi anatakiwa kwenda, alisema Matthew Kambamba, mmoja kati ya wachambuzi wa soka kutoka pale nchini Zambia. Pia gazeti moja hapa nchini lilifanikiwa kupata mshambuliaji huyo ambaye kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba sijapata hizo taarifa, ndio nasikia kwako, lakini kama ni kweli nitakuwa tayari ikiwa wao watafuata utaratibu wa kuongea na waajiri wangu afu mambo mengine yakafuatwa. Ikumbuke kuwa msemaji wa timu hiyo Dhandi Merafa alikuwa na moja chombo hapa nchini na akaweza kuzungumza kwa upande wake na kusema kwamba wapo tayari kumwachia nyota huyo ikiwa watapokea ofa ya maana kutoka kwa timu yoyote kama dili la kumsajili Shonga likifanikiwa. Simba itakuwa imetimiza ule msimu wake ya next level kwa kuwa Mzambia huyu ni mmoja wa wachezaji wa karibu wa timu kubwa ya Afrika. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama ya kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na hii ni Sport Leo. Bye bye kwa sasa.